Okay, ni aje kama kawa, welcome back to my YouTube channel They Call Me Talent. Bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kuelekezana namna gani ambavyo tunaweza tukamix track ambayo ina matatizo 15,500 na kuileta kwenye high quality, even hata kuileta angalau kwenye asilimia 60-70 hivi za sound nzuri. Hii ngoma bana imetoka kwa rafiki yangu mmoja anaitwa nani huyu jamaa? Anaitwa Nixon. Yeah, ndo amenitumia hii track. Hii track ina matatizo kibao, yani kuanzia kwenye recording ni mbovu, mixing ya beat ni mbovu. Lakini mwimbaji amefanya the best sana, mwimbaji kaimba vizuri, lakini kwenye upande wa producer amefanya vitu ambavyo hata yeye hajui vilikuwa vina kazi gani, yani unajua. So tuangalie nini ambacho alikuwa amekosea sana sana. Kitu cha kwanza ni kuhusu hii gain ya hapa, ameongeza huku, unajua hizi pia faders muhimu hutakiwi kuzigusa, unajua. Lakini pia kaja huku kwenye fader nyingine akaongeza. Yani kwa ujumla ukisikiza track yake ndio inalia hivi.
Vakanga zake mama, funga sela zake papa, atachinuki vandala ndala ndala. Vakanga zake mama,
Yani ngoma inalia vibaya yani kweli kweli. So tutajitahidi kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukarudisha msawazo wa hii mixing na kila kitu. So ukiangalia hizi kapandisha pandisha, yani vitu kwa kweli havieleweki. Lakini kwa yeye mwenyewe alikuwa anaona iko sawa, lakini hii haiko sawa hata kidogo. So kitu kingine akawa ametumia hii compressor, lakini haelewi matumizi ya compressor ni nini huyu jamaa. Umeona kafanya vitu vya ajabu, sijua alikuwa ametoa wapi, lakini tutakwenda kutibu ili tatizo ili kusudi tuweze kwenda sambamba. Akatumia EQ, lakini hii EQ nafikiri alitumia preset. Ya ni EQ nzuri, lakini vocal ya hapa sijui alitumia ile namba 2. Kwa sometimes kutumia preset ni nzuri, lakini lazima ujue matatizo ya vocal yako ili useti mwenyewe. Kwa hiyo ni mbaya. Akatumia denoiser, yani ya kufuata formula, yani vitu viliendaenda tu shagala bagala. Kwa kikweli alizingua. Na pia auto tune usipende kuiweka kwenye group, usiweke auto tune katika group. Umeona bana? Kuna video ambayo nimetoa hiyo ya mwisho ambayo inaonyesha vitu gani pa kuzingatia kwenye compressor. So pia hiyo nitakwenda kuiclear katika hii video hapa ambayo watu hawakuona vizuri, so nitakwenda kuiclear hapa vile vile, okay? So baada ya kutoa hizo effect zote, vocal zetu ndo zinasikika kama hivi.
vakanga zake mama, funga sela zake papa, atachinuki.
So yeye alikuwa ukiweka hii vocal kwenye 0 kanakuwa ni kadogo sana. This is too much. Ni nzuri lakini usirekodi vocal ikiwa ndogo sana, kwa sababu mwisho siku ukija kupandisha sana pia unapandisha na mauchafu mwingine, okay?
Vakanga zake mama, funga sela zake papa.
Yaani huyu jamaa chumba chake kinaonekana ni kibovu kweli kweli. Yaani unasikia vocal ipo kwenye room, yani room ni ndogo, yani room ambayo ina matatizo kibao, lakini tutakwenda kufix hiyo issue hapa hapa. Kwa kitu cha kwanza, sitaitune hii vocal, hii vocal maana sipati vizuri. Kwa hiyo tutakwenda kutoa hii hali ya reverb hiyo. Umeona hapa ka EQ kapandisha mid si high. Wewe jamaa wewe, hebu niangalie vizuri kwa makini hapa uone vitu gani ambavyo ulitakiwa ufanye katika hii track yako. Okay, Nixon pamoja na watu wengine ambao mnapitia matatizo kama Nixon, hii video kwa ajili yenu na kwa ajili ya watu wote pia mjifunze namna gani ambavyo mixing zinakwenda. Okay, so kitu cha kwanza mimi natumia wave namba 14, so kama una wave namba 14 itakuwa ni shida kidogo. Kwa make sure hiyo unaipata kwa kuwasiliana na mimi. Kitu cha kwanza nitatumia Reverb kwa ajili ya kutoa huo mwangwi wa hiyo chumba cho alichorekodia, kwa sababu ni kibaya sana.
Vakanga zake mama, funga sela zake papa, atachinuki vandala ndala ndala. Vakanga zake mama, ninyonge suti zake papa, atachinuki vandala ndala ndala.
So angalau hapo pana ukavu na nini.
Sisi ndio tunataka sasa tupate huo ukavu vizuri, kwa sababu itatusaidia hata kwenye kutune vocal yetu. Yeah. Kwa hapa nitakuja nitatumia autotune. Sijui kapiga key gani, kwa hiyo nitamtafuta ili kusudi niweze kumpata vizuri alikuimbia hiyo key.
Vakanga zake mama, funga sela zake papa, hata chini ukivaa ndala ndala ndala. Vakanga zake mama, nyonge suti zake papa, hata chini ukivaa ndala ndala ndala. Mimi kwako upulizo, sindano umekamata wewe, nipeleke mbio mbio, moyo wangu kwako wewe. Osheli nakuzimio, Osheli nakupenda ndio.
Nakuzimia.
So key yake ni hapo B. So huyu jamani mwimbaji mzuri, kwa autotune hatutamwekea nyingi sana, tutamwekea kidogo tu.
Vakanga zake mama, funga sela zake papa, hata chini ukivaa ndala ndala ndala. Vakanga zake mama, nyonge suti zake papa.
Okay, japo tumejaribu kutoa reverb na nini, lakini vocal bado inaonekana na reverb kwa mbali. Unaona bana, kwa let's try another one. Hebu kutumia hii tuone itatupa matokeo gani.
Vakanga zake mama, funga sela zake papa, hata chini ukivaa ndala ndala ndala.
So I like that one. Okay. So hivi vitu vyote vinapatikana katika wave namba 14, okay? Yeah, sasa hapa ndo naweza nikaja kufanya EQ kwa ajili ya kuset hiyo mic yangu, kuset mic yangu, kuset hiyo vocal ya msanii EQ ya kwanza. Okay, na EQ nitakwenda kutumia EQ tu ya Cubase yenyewe, ambayo hii EQ ipo katika Cubase namba 5, Cubase namba 10, namba 12, hii kila mtu anaijua, okay? So nitakwenda kuiseti na kucheza na hizo knob kuangalia sauti ya msanii wapi ambako inaumiza, wapi ambako inatuliza. Then mimi nitakwenda kuseti hivyo.
Vakanga zake mama, funga sela zake papa, hata chini ukivaa ndala ndala ndala. Vakanga zake mama, nyonge suti zake papa, hata chini ukivaa ndala ndala ndala. Mimi kwako upulizo, sindano umekamata wewe.
So hizi huku za mwisho nimezipunguza sana kwa sababu hizo hapo ni bass, hizo ni low, kwa hiyo hatuzihitaji, hatuna mpango nazo sana, okay? So waga tunazitoa. So baada ya kufanya hivyo tutakwenda kufanya compression, na nitatumia ile njia ambayo nilikuwa nimeielekeza kule namna kufanya nini compression. Okay, nitatumia ile njia ambayo nimeelekeza kule kwamba unaongeza kwanza gain ya sauti, and then baada ya hapo ndio unakuja sasa unaanza kufanya compression. Kwa hiyo utaongeza kwanza sauti, afu utakuja tuanza kufanya compression. Kwa hiyo utasikiliza beat pia ambavyo inaenda. Japokuwa beat haiko mixed, lakini tutakomaa nayo hivyo hivyo.
Vakanga zake mama, funga sela zake papa, hata chini ukivaa ndala ndala ndala. Vakanga zake mama, nyonge suti zake papa.
Okay, hapo poa. Hapo nadhani kwa mimi baada ya kuipunguza kwa kiwango hicho inatosha. So hapa nitakwenda kucheza na compression.
Vakanga zake mama, funga sela zake papa, hata chini ukivaa ndala ndala ndala. Vakanga zake mama, nyonge suti zake papa, hata chini ukivaa ndala ndala ndala. Mimi kwako upulizo, sindano umekamata wewe, nipeleke mbio mbio, moyo wangu kwako wewe. Osheli nakuzimio, Osheli nakupenda ndio.
Nakuzimia.
Yeah, so angalau hapo you see unapata msawazo mzuri wa vocal yetu, nadhani unaisikia vizuri. So tutakuwa tunazima compression na kuwasha, then sikiliza yale matokeo ambayo tutakuwa tunayapata. Let's go.
Vakanga zake mama, funga sela zake papa, hata chini ukivaa ndala ndala ndala. Vakanga zake mama, nyonge suti zake
Nilianza kwanza ku increase sauti yani kuipa power sauti, then baada ya hapo nikaja kucheza na hizo peak reduction sasa kwa ajili ya kupata ile level nzuri ya sauti. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa nimekifanya. So kitu kingine nitaweka tena EQ. Nitatumia fresh air kwa ajili ya kupata zile frequency, zile tam tam zile za mwisho huku. Okay, so let's go.
Vakanga za kimama, funga sela za kipapa, hata chini ukivaa ndala ndala ndala. Vakanga za kimama, ninyonge suti za kipapa, hata chini ukivaa.
So yeah, angalau kwa yes nimepata zile frequency za high. So hii ni plugin ambayo ipo pia, ukihitaji unaweza kuwasiliana na mimi nikaweza kukupatia pia, iko na preset zake na nini hapa, au pia unaweza kuseti mwenyewe. Yeah, so ni plugin nzuri sana. Okay, so baada ya hii sasa kuweka fresh air katika vocal zangu, nitakwenda kutumia de-esser kwa ajili ya kukata zile frequencies za hash zile you know. Yeah. Kwa hiyo nitakata kulingana na vocal yangu itakavyokuwa inasikika.
Vakanga za kimama, funga sela za kipapa, hata chini ukivaa ndala ndala ndala. Vakanga za kimama, ninyonge suti za kipapa, hata chini ukivaa ndala ndala ndala. Mimi kwako upulizo, sindano umekamata wewe, nipeleke mbio mbio, moyo wangu kwako wewe, osheni na kuzimio.
Yo, so me I like that. I like from there, okay? Yeah, ina sound poa hapo. Okay, so baada ya hapo kitu kingine ambacho nitakifanya hapa katika hii vocal yangu ni nitaiweka compression nyingine sasa kwa ajili ya kuipa power kidogo vocal yangu kuwa na weight ya kuwa na uzito. Okay, so nitaiongezea compression, nitatumia hii RVox. Yes, ni good compression na hakuna kingine ambacho nitakachokuwa nakifanya zaidi ya ku increase gain. Okay, so let's go.
Vakanga za kimama, funga sela za kipapa, hata chini ukivaa ndala ndala ndala. Vakanga za kimama, ninyonge suti za kipapa, hata chini ukivaa ndala ndala ndala.
Yo, so that is good. Lazima vocal lazima ikae mbele ya beat siku zote, kwa sababu msikilizaji aende kusikiliza beat tu, anakwenda kusikiliza vyote kwa ujumla, okay? Yeah. So baada ya kuweka hii RVox kwa ajili ya kuipa punch vocal yangu ya kutosha, nitakwenda kutumia plugin ya CLA sasa kwa ajili ya kupata stereo ya vocal yangu, kwa ajili ya kupata ile punch, na nitatumia hii sehemu ya delay ya kidogo kwa mbali. Reverb nitatoa, compressor nitatoa, hii nitatoa na hii nitatumia kwa ajili ya kama nataka kupunguza bass kidogo. Kwa nitasikiza vocal yangu kama ina bass kidogo naweza nikapunguza kupitia hizi knob, ndio maana hapa zimeandikwa sub.
Vakanga za kimama, funga sela za kipapa, hata chini ukivaa ndala ndala ndala. Vakanga za kimama.
Okay, that's good. So baada ya hapo nitakwenda kutumia reverb. Reverb nitaitia katika group. Okay. Nitaitia katika group hii na hapa nitakwenda kutumia preset moja inaitwa Very Nice Hall. Hizi nitapunguza kidogo. Then nitaisend hapa. Ya, sasa hapa nitaweka kulingana na mimi mwenyewe kiwango changu nitakachokuwa nataka.
Vakanga za kimama, funga sela za kipapa, hata chini ukivaa ndala ndala ndala. Vakanga za kimama, ninyonge suti za kipapa, hata chini ukivaa ndala ndala ndala. Mimi kwako upulizo, sindano umekamata wewe, nipeleke mbio mbio, Osheli nakuzimio, Osheli nakupenda ndio, Osheli nakuzimio, Osheli nakupenda ndio, nakupenda ndio, Sheli mama, nakupama funga sala zako. Nisikutazame mengi nisiseme, nisikutazame mengi nisiseme, ndala ndala. Osheli zaki mama, funga sala zake papa, hata chini ukivaa ndala ndala ndala, vakanga zake mama, ninyonge suti zake papa, hata chini ukivaa ndala ndala ndala, mimi kwako pulizo, sindano mekamata wewe.
Wow, so just like that. So tumejaribu kidogo kufix matatizo ya bwana, japokuwa matatizo ya bwana ni makubwa kweli kweli, lakini we are trying to get something better here. Okay, let's set the reverb then tusikie.
Zaki mama, funga sala zake papa, hata chini ukivaa ndala ndala ndala, vakanga zake mama, ninyonge suti zake papa, hata chini ukivaa
Okay, so tuangalie kwenye upande wa headroom tuone piki zetu ambapo muziki wetu unapiga.
zake mama, funga sala zake papa, hata chini ukivaa ndala ndala ndala.
Okay, so ni pick nzuri. So hata kama tukisema let's do the mastering here on web, hakisha hii imekaa kwenye 32 bit float. Okay, desktop export. Jaribu tuone tukifanya mastering tunaweza tukapata matokeo gani. Simple mastering. Mastering sio sehemu ya kupa matokeo ambayo wewe maybe umekuwa ukiyawaza sana. Sehemu ambayo kinaweza kupa matokeo ambayo wewe unayawaza sana ni sehemu ya master, ni sehemu ya mixing. Sehemu ya mixing ndio sehemu pekee inaweza kukupa kitu unachokiwaza. Kwa make sure katika mixing unakuwa unapoteza muda mwingi sana kwenye kutengeneza muziki wako uwe mkali na mzuri zaidi. Okay, let's start.
Vakanga zake mama, funga sala zake papa, hata chini ukivaa ndala ndala ndala, vakanga zake mama, ninyonge suti zake papa, hata chini ukivaa ndala ndala ndala, mimi kwako pulizo sina kamata wewe, nipeleke mbio mbio, moyo wangu kwako wewe. Osheli nakuzimio, Osheli nakupenda ndio, vakanga zake mama, funga sala zake papa, hata chini ukivaa ndala ndala ndala, vakanga zake mama.
So you see everything is good, compressor is good. Na sema mziki wake ndo hauna mixing ya beat na nini, lakini we are trying to get the good quality of things kwenye hii music. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo jinsi vinaenda. Kwa hiyo hope utakuwa umenielewa kwa kidogo ambacho nimekuandalia. So kama utakuwa na project yoyote, make sure unawasiliana na mimi, nitumie project yako na mimi nitakwenda kuelekeza live hapa ili kusudi kila mtu aweze kujifunza, au sio? Yeah. Namba zangu ni 0719368745. Kama upo nje ya Tanzania, make sure unaanza na jumlisha 255719368745. Mimi sina ziada, nikutakia kazi njema na mafanikio mema. Chayo. See you at the next video.